Msanii kutokea kwenye kampuni ya Weusi Nikki wa Pili siku kadhaa zilizopita aliwahi kuzungumza na Ayo TV na kusema kuwa anatamani nafasi ya kuwa rais siku moja, japo hajawahi kutaja chama atakachogombea. Leo August 21 mwaka 2018 kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema ndoto yangu ni kuja kuwa rais. So sisi kama Ayo TV tukamcheki Nikki wa Pili na ameongelea zaidi kuhusiana na ndoto yake ya kuwa rais. Msikilize.
Kwanza nimeona response kubwa imetolewa na vijana, na nishasoma tafiti moja kwa mfano inasema 80% ya vijana Tanzania hawana purpose, hawana malengo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi mtu aga anaogopa kile kitu ambacho hana. Yaani kwa sababu yeye hana malengo, anaweza kuona mtu mwingine pia hawezi kuwa na malengo. Kwa hiyo mimi hizi comment zao nilivyozisoma nimeona ni reflection ya uhalisia wenyewe.
Mm. Mm.
Yaani mtu ambaye ana ndoto anapomsikia mtu mwingine mwenye ndoto huwa anamencourage. Yaani wanasema ndege wenye mabawa, birds of the same feather flock together, si ndio? Yaani Waarabu wanajuana kwa vilemba.
Yes.
Kwa nafikiri hiyo ni reflection, yani ni kioo tutizame kwamba sisi ni watu wa namna gani, kwamba nionyeshe kiwango gani sisi hatujiamini, lakini pia hatuamini katika ndoto, na kwa sababu pia hatuna ndoto ndio maana anapotokea mtu mwingine mwenye ndoto anakatishwa tamaa, umeelewa?
Mm. Ndio.
Na nafikiri kama unaweza ukafanya interview, watu wengi sana mambo mengi wanayofanya sasa hivi walikuwa watu wengi sana waliwaambia kwamba hawawezi.
Yeah.
Na ndio maana kwa mfano ukiona mataifa yaliyoendelea hichi kitu wenyewe wanakifanya kimkakati. Hata ukianza kuangalia kwenye katuni, kwenye nyimbo, kwenye nini, wanajaribu kupanda mbegu ya kuonyesha kwamba vitu vinawezekana.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo jamii na yenyewe inakuwa kila mtu anakuwa akiamini jambo linawezekana na kila kitu. Kwa hiyo sasa sisi tuna hiyo ukanusho, yani ukanusho ni mkubwa mno.
Wow.
Nafikiri mimi ndo namna nilivyotafsiri.
Okay, na ile inakunyima labda inakufanya inakuvunja moyo labda au nguvu ya kutokutamani baadaye.
Hapana, no. Mimi ni mtu wa kuelewa mimi ni mtu ambaye nimejifunza kuelewa zaidi ya kile unachokisoma au unachokiona.
Okay.
Hiyo hainivunji moyo, nafikiri inatupa picha kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kutengeneza watu ambao wanaweza kuwa na imani. Kwa sababu unajua kuna vitu vya nilivyokuwa nimeenda Kisarawe kule nilivyoongea juzi, kuna vitu vya asili ambavyo Mungu ametupa ambavyo ukivitumia inaweza kukufisha mbali.
Mm.
Unaona kitu kwa mfano kama kuwa na imani.
Mm.
Kuwa na imani sio kitu kirahisi. Hata kwenye Bible Yesu mwenyewe wakati ile zoruba walivyomwamsha aliwashangaa kwa sababu walikuwa hawana imani na aliamini kwamba wangekuwa na imani wangeweza kuvuka pale. Kwa hiyo sisi hizo comment zinaonyesha kiasi gani sisi vijana wa Kitanzania hatuna imani. Na ukishakuwa huna imani unajaribu kumvalishia na mwingine. Umeelewa?
Ndio.
Nakumbuka hata Jay-Z kwenye moja ya speech yake alisema kwamba watu ambao wana zile insecurity zao, yale maoga yao, watajaribu kukuhamishia na wewe.
Eh. Sawa, labda ni vitu gani vitatu ambavyo ukiwa rais ungeweza kuvibadili vya Tanzania? Yaani katika taifa la Tanzania labda kuna vitu gani vitatu ambavyo ungetamani ukija kuwa rais, ukishakuwa sasa uweze kuvibadili?
Sasa hilo swali nikilijibu nafikiri litaleta vitu vingi sana.
Mm.
Nafikiri tuishie hapo, kwa sababu ujue watu wanavyotafsiri vitu na wanavyowasilisha ni tofauti. Naweza nikasema umeshanielewa, ikaanza kuwa matafsiri mengi, ikawa complex. Nafikiri hiyo ndio sema inatosha kuanzia hapo.
Okay, sawa, labda labda hiyo ingewapa haufanyi kampeni ila huenda ingewapa picha wa Tanzania labda okay, Nikki target yake kuja kuwa rais kwa sababu hii, sio kwamba kuwa rais kwa sababu umetamani ili uje kuwa naye kiongozi mkubwa unaheshimika, unalipwa vizuri.
Yeah. No, yani hujanielewa.
Mm.
Sio kwamba sitaki kusema.
Man.
Kumbuka ukishasema watu wataanza kufananisha na vitu vingine vingi vingi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo utakuwa umetengeneza vitu ambavyo itakuwa sio busara kwa maono yangu mimi ninavyoona hivyo.
Okay. Okay, na labda mshahara na kwenye issue ya mshahara labda maybe ungependelea uje ulipe.
Unagombea urais kwa sababu ya mshahara, unagombea urais kwa sababu unataka kuchangia katika maendeleo ya mwanadamu, unataka kuboresha ubinadamu, unataka ubinadamu upige hatua.
Yeah. Kuna okay.
Huo ndio mshahara mkubwa wa kuwa rais. Kuwa rais ni kusababisha ubinadamu kutoka hatua moja kwenda nyingine, ili kizazi kingine kitakapokuja kichukue pale ubinadamu kuendelea kupeleka mbele zaidi.
Okay, labda kuna kero yoyote ambayo umeionaga na unahisi kwamba ungekuwa na nafasi hiyo ungeweza kuitekeleza?
Yeah. Yaani hilo eneo sitaki kwenda.
Okay.
Hilo eneo tusiende huko.